Rema ameweza kuja na maajabu yake kwenye muziki wa Nigeria licha kuwa na umri mdogo, lakini aina ya muziki ambayo anaifanya ni ya kipekee sana na hauwezi kumfananisha na msanii yoyote kwa pale nchini Nigeria. Na kwa sisi wataalamu wa muziki tunasema kuwa huyu kid anautengeneza muziki na afanye muziki, yeye anautengeneza kwa ajili yake na mashabiki zake, na hata ikibidi wasanii ambao wangependa kuiga staili yake wanaweza kufanya hivyo, lakini bado ni ngumu sana, maana ukimsikia kwenye Commando ni tofauti na ambavyo ameweza kufanya kwenye Bima ama Dumebi, Bounce pamoja na zingine. Kwa sasa anajiandaa na tour yake inaitwa Rema US Tour ambayo ataifanya Marekani kwenye maeneo sita: New Jersey, DC, ATL, Houston, Dallas pamoja na Minnesota. Hii ni club tour, ni kama ambavyo alifanya Harmonize kipindi cha hapa nyuma kwa kuifanya Enda Club Tour ambayo yeye alizunguka kwenye mikoa kadhaa kwa hapa nchini kwa kupiga VIP show kwenye clubs. Sema utofauti ni kuwa Rema yeye anachokifanya ni international show na Texas ndio sehemu ya kwanza ambayo ataanza nayo Mei 27. Sasa kwenye mahojiano ambayo alikuwa akifanywa na moja ya kituo kikubwa cha radio nchini Nigeria, Capital Extra, Rema alikuwa akielezea the way ambavyo muziki wake anaofanya na hata focus upande wa masoko. Rema alisema kuwa kwa sasa ni muda wa kuweka nguvu kubwa kwa kupusha muziki wa Afrobeat duniani, sio tu kwa Marekani na Uingereza, na pia akaongeza kuwa ana flavor za Kihindi, so anataka kuitumia nafasi kulitafuta soko la India kupitia Afrobeat, na sio tu kuweka nguvu kubwa kwenye mataifa ya Marekani kujaza kwenye shows na hata kuuza muziki huko. Hilo pia linaweza kufanyika kwa India. Msikie hapa.
Even in the Indian zone too.
All right.
Yeah, because I've been seeing that comment and I need to make good use of it. Some people think it gets to me. It doesn't get to me.
Oh, really?
Saying I sound Indian. Some people say I sound Arabian.
Oh, really?
Yeah, they say I sound Arabian or Indian.
That's mad.
But I want to use that. If they call it bad comment, I want to use that bad comment to my own advantage.
Yeah.
I would like to get in zones. Like, it's not just English zones. It's not, we could, this music, this Afro beats, I want to take it to the next level.
Sick.
Why can't we go get into the Indian zone? Why can't we shut down India?
True.
Why can't we shut down the Latin zone? The biggest, why is it always O2?
True, true, true.
Why is it always this place in America? Or it's time to globalize Afro beats.
Yeah.
Just like the hip hop game did.
Love that.
Like, I believe in Afro beats. I believe in the sound. And a lot of people have been doing it before me. So it's led to me and my generation to take it to the next level. So the next generation
Taarifa hii pia iliweza kuishia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuweka kipande cha video ambacho anatolea maelezo na kisha akasindikiza na caption hii. Kwa sasa sound ya muziki wangu itaitwa Afrorave, part ya genre ya muziki wa Afrobeat, na kuwa albamu yangu ijayo itamaanisha hiki ambacho nakisema. Huyo ni Rema. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.